Kuomba ili kuongozwa na Mungu. Matendo 13 mstari wa 2 hadi wa 3. Na katika Agano la Kale kufunga kulifanywa mara kwa mara miongoni mwa wanaume na wanawake walioamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kufunga. Hata Agano la Kale watu walifunga na kumlilia Bwana. Nasi tunahitaji kufunga. Tatizo ni kwamba tunaona ni kawaida. Wapendwa, Mungu atafutwi kwa mazoea. Mungu atafutwi kwa kawaida. Yaani unamtafuta tu kwa kawaida. Anasema mtamtafuta na kuniona ikiwa mtanitafuta kwa moyo wenu wote. Mungu atafutwi kwa mazoea. Anatafutwa na watu waliokusudia. Mungu anatafutwa na watu walioazimia, watu walioamua. Na nikuhakikishie ni hivi, ukimtafuta Mungu kwa kudhamiria, si kwa uchovu, Mungu utamuona. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yupo, lakini utamuona pale utakapomtafuta kwa bidii. Wengi wamechukulia ni maisha ya kawaida. Nitaomba kawaida, nitaabudu kawaida, nitasali kawaida. Mungu atafutwi kwa kawaida. Mungu anatafutwa na kuonekana na wale wanaomtafuta kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye akasema, mkinitafuta mtaniona. Wako watu walifunga na kuomba. Tunakumbuka kisa cha Esther. Akaambia watu wote wafunge na kufanya nini? Na kuomba, nami nitaingia kwa nani? Kwa mfalme. Maombi yalifungua njia. Esther akaingia katika nyumba ya mfalme kinyume cha utaratibu. Maombi ya kufunga yanafungua njia zilizofungwa. Maombi ya kufunga yanalegeza vifungo vilivyofungwa. Ukifunga na kuomba, Bwana anaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu ametuita tumlilie, tufunge na kuomba, naye ameahidi kuonekana kwetu. Bwana yu katikati yetu. Tunapolia, tunapofunga, tunapoomba, Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu anasikia, Mungu wetu anajibu. Hatupigi debe bure. Hatupromoti Mungu asiyekuwa na maana. Tunazungumza habari za Mungu anayeokoa. Tunazungumza habari za Mungu anayejibu maombi ya watu. Tunazungumza habari za Mungu anayetenda maajabu. Huyu ndiye Mungu wako na huyu ndiye Mungu wangu, ndiye Mungu wa zamani zile, ndiye Mungu wetu sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu anajibu maombi. Tunapolia kwa imani, tunapojitoa kwake, yeye ameahidi ni mwaminifu na atafanya. Na ngoja niwaambie kitu cha ajabu ni kwamba sisi bado hatujawa na imani.